Karibu kwenye The Gospel. The Gospel ni mahali ambapo tutakuwa na ongelelea maneno ya Mungu kila wiki. Tutakuwa naachia video kadiri na jinsi Mungu atatuwezesha. Ukitaka kufuatilia hizo video unaweza ukazipata kwenye YouTube The Gospel, unaandika tu The Gospel na utazifuatilia hapo kila wakati ndizo unavyotaka. Karibu sana na naamini Mungu atakubariki pamoja nasi.
Amina. Basi tutaendelesha mafundisho yetu tulikuwa nayo tangia wiki inayoisha, tukumalizia. Tulikuwa tunaongelea kuhusu utakaso, na tunaongelea utakaso kwa sababu ya watu wa Mungu, utakaso kwa sababu ya kanisa, utakaso kwa sababu ya waumini wote wanaomwamini Yesu Kristo, kwa sababu bila utakaso hatuwezi kuwa katika mapenzi ya Mungu.
Yes.
Utakaso unatupa kibali mbele za Mungu. Ndio maana inabidi tuongelee utakaso, tunaweza kuishi hai katika maisha ya utakaso ili tumpendeze Mungu. Kwa maana yote tufanyayo ni kwa sababu ni ya kumpendeza Mungu. Tusifanye vitu kwa sababu yetu kwanza sisi binafsi. Tufanye vitu kwa sababu ya kumpendeza kwanza Mungu. Ndio pointi ya kwanza hiyo. Nafanya hiki ni kwa sababu ya utukufu ya Mungu. Nafanya hiki ni kwa sababu nimpendeze Mungu wala nimpendeze mwanadamu. Maisha yetu ya Ukristo ni kwa sababu ya Kristo. Maisha yetu ya Ukristo sio kwa sababu ya mwanadamu.
Yes.
Ndio maana inabidi kujua wakati unayafanya ya Kikristo ni kwa sababu ya Kristo. Na wakati unafanya mambo ya kimwili ni kwa sababu ya mwili. Na leo tunaendelesha kuhusu utakaso. Kanisa la Mungu linapasha kuishi katika maisha ya utakaso.
Yes.
Waumini wanaomwamini Kristo wanapasha kuishi maisha ya utakaso.
Yes.
Bibi harusi anayomsubiria bwana harusi, Bwana wetu Yesu Kristo, tunapasha kuishi maisha ya utakaso. Na ndiyo maana inabidi kujua tunaweza kutembea haye katika maisha ya utakaso. Karibu, karibu kwa yale uliyoandaa kwa siku ya leo.
Tutasoma katika Mathayo 23.
Amen.
Ni refu sana, unaweza ukaisoma yote ukiwa na muda. Unaweza ukaisoma yote, iko mpaka nadhani 39. Hapa Yesu iko naongelelea, Biblia inasema, acha tusome kidogo. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Amina.
Basi yoyote watakayowaambia myasikie, myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Unaelewa? Neno la Mungu, Yesu yuko naambia makutano, watu ambao alikuwa anafundisha kwamba wasifuate matendo ya Mafarisayo, lakini wasikie yale ambayo Mafarisayo wanawafundisha. Kwa maana hao wanasema lakini hawatendi.
Amina. Hawatende,
Wanaambia watu msiue, lakini wanaua. Msizini au wanazini. Yaani wanafundisha yale ambayo wao wenyewe hawayafanyie kazi, hawayapratike.
hawayafanyi. Ndio, ndio.
Na Yesu hapa yuko naambia watu kama wale, msikie mafundisho yao na kuyatenda, lakini msifuate matendo yao.
Matendo yao.
Hao Mafarisayo wananifanania kama watu ambao wanamfanyia Mungu kazi katika njia ambayo haimpendezi Mungu.
Amina.
Kwa sababu ukiwa unampenda Mungu, lengo la kwanza unataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Sio kwanza kutaka kumtumikia Mungu, lakini kuishi maisha inayomfurahisha Mungu, inayompendeza Mungu.
Ndio.
Kwa sababu ukimpenda Mungu, neno la Mungu linatuambia, linasema Ukinipenda utazishika amri zangu. Ndo Yesu iko nasema. Ukimpenda Mungu utashika amri zake. Ukimpenda Mungu utakuwa na woga wa dhambi, hata kama hakuna mwenye anakuona. Kutakuwa ile we mwenyewe utakosa amani, au utakuwa na amani hata kama hakuna mwenye anakuona, kwa sababu unajua na simfurahishi Mungu, hiki kitu hakitamfurahisha Mungu, maanake sitakifanya kwa sababu mimi najua kitamfurahisha Mungu.
Amen. Amen.
Wakati hakika woga wa Mungu uko ndani mwako, hata kusengenya kwako inakuwa vigumu, uzito, kwa sababu uko tu nafikiria Mungu iko hapa, iko naniangalia.
Amen.
Sasa kutenda dhambi inakuwa vigumu kwako kwa sababu una uoga wa Mungu ndani yako.
Yeah, hapo Bwana Yesu alikuwa anaongelea kuhusu Mafarisayo. Unaona Mafarisayo, Biblia inawaita wanafiki. Ni watu ndio waliona kabisa yale wanayofanya ndio haki. Lakini Yesu akatuonesha hapa mambo wa Mafarisayo walikuwa wanafanya sio haki. Na ndio maana anasema tuyasikie yale wanayosema, lakini tusiyafate matendo yao.
Yes.
Kwa sababu inaonekana matendo yao haikukuwa nampendeza Mungu. Bali maneno walikuwa wanatamka yalikuwa maneno ya Mungu.
Yalikuwa maneno ya Mungu.
Maana njia zao hazikukuwa za Mungu, lakini maneno yao ilikuwa maneno ya Mungu.
Yes.
Na ndio maana Yesu akasema tuyasikie yale wanayosema, lakini tusiyafate matendo yao.
Tusiyafuate. Yes.
Na ndio maana mimi sema kwa siku za leo, kwa Wakristo wa leo na kwa watumishi, Mungu ameleta watumishi ili walidumie kanisa, na tunaenda kanisani, tunakuwa kanisa, tusiende kuyafuatilia maisha ya watumishi.
Matendo yani.
Tuseme tusiyafuatilie sana maisha ya watumishi.
Yeah.
Kwa sababu tukisema tufuatilie maisha sana ya watumishi, tutakia kugundua matendo yao sama hayawezi kupendeza.
Acha nisikukate kauli, na sio tu watumishi, lakini yote yule ambaye anamfanyia Mungu kazi, hata mwimbaji, shemasi, mweka hazina, chochote kile unafanya katika kanisa, wewe ni mtumishi, hata Mkristo.
Lakini anamfanyia Mungu, hata Mkristo, hata unajiita Mkristo, ukishakuwa Mkristo inabidi matendo yako yaendane sawasawa na maneno yako.
Yes. Yes.
Matendo yako yaendane sawasawa na maneno yako. Maneno na matendo yasiwe tofauti, bali maneno na matendo yatembee yakuwe sawa. Yale unayoyatenda na yale unayotamka yaende sawasawa, yaendane.
Yaendane, yes.
Lakini mimi ndapenda tusome Wathesalonike wa kwanza, ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Napenda tusome pale tusikie.
Wathesalonike. Okay. Sura ya kwanza ya 4 mstari wa 7.
Mstari wa 7. Tusikie inasema nini.
Biblia inasema, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Wow. Amen.
Bali Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Uchafu. Utakaso.
Maisha yetu kama vile Wakristo ni maisha inabidi iwe maisha ya utakaso.
Utakaso. Yes.
Maisha yetu kama vile Wakristo inabidi yawe maisha ya utakaso. Na ndio maana Biblia hapa inasema Mungu hakutuitia maisha ya uchafu, bali maisha ya utakaso.
Ya uchafu. Utakaso.
Sasa swali inakuja kwa siku sisi Wakristo wa leo. Kwa maana wewe ni Mkristo, mimi ni Mkristo, anayetusikiliza ni Mkristo.
Yes.
Tuna uhakika kwa kweli maisha tunayoishi ni maisha ya utakaso? Ndio swali inakuja hapo. Maisha tunayoishi kama vile Wakristo, kama vile tunasema tulimpokea Yesu Kristo, na maisha yetu inabidi yabadilike.
Yes.
Swala la kujiuliza, wewe ambao unanifuata, wewe ambao unatuangalia.
Maisha yetu kweli tunaishi maisha ya utakaso?
Yes.
Kwa maana Biblia inasema Mungu hakutuitia maisha ya uchafu.
Kutuitia uchafu.
Maana maisha yetu ya kale yalikuwa machafu, lakini wakati tulipokea wokovu, maisha yetu inabidi yabadilike.
Mahali. Yes. That's must.
Yeah. Lazima maisha yetu ibadilike, kwa maana tumebadilishwa.
Lazima.
Wokovu imekuja kutubadilisha, kutufanya kuwa wapya.
Yes.
Lakini sisi Wakristo wa leo bado tungaliki naishi maisha yetu ya kale.
Huruma.
Na ndio maana pale Bwana Yesu akatuambia kwa sababu ya Mafarisayo wanaongea maneno ya Mungu lakini matendo yao haiko sawa sawa na Mungu.
Haiko sawa sawa na Mungu.
Na ndio Wakristo wa leo wako hivyo hivyo.
Yes. Yeah.
Inabidi tuishi maisha ya utakaso ili tumpendeze Mungu. Kweli tunaishi maisha ya utakaso? Maisha yetu tunayoishi inampendeza Mungu?
Ndio swali la kujiuliza. Mungu atuhurumie sana.
Maisha tunayoishi inampendeza Mungu? Kwa sababu kusimama kwenye madhabahu sio kusema ndiyo kabisa ndio utakaso.
Ndio utakaso.
Hapana. Kuhubiri sio kusema ndio utakaso.
Yeah.
Kuimba nyimbo, unaweza kuimba nyimbo mpaka roho anashuka, lakini kweli ndani mwako mna utakaso?
Unaishi. Yes.
Na ndio maana ile wakati tunasema kanisa inabidi iishi maisha ya utakaso.
Yes.
Kanisa inaitwa kanisa, inabidi kuishi maisha ya utakaso.
Hallelujah.
Wakristo inabidi tuishi maisha ya utakaso.
Yeah.
Na ndio maana inabidi tuchunguze maisha yetu tunayoishi siku za leo.
Kila leo.
Tunafananishwa na Mafarisayo wala tunafananishwa na Yesu Kristo? Kwa maana hata Yesu anasema sio wote wasemayo Baba, Baba ndio wataona ufalme wa
Yeah.
Na inabidi kama tunasema kweli tumeokoka.
Nakasi.
Na shida sisi waumini wa leo tunaanza tupia tu watumishi lawama.
Yeah.
Tusitupie watumishi lawama.
Yes.
Na watumishi na waumini, sisi sote tuko katika njia moja, kwa maana sisi sote tunaitwa Wakristo.
Wakristo.
Sisi sote tumepokea wokovu.
Yes.
Sema hao wamepewa huduma ya kuhudumia kanisa.
Yes.
Unaona? Hao wamepewa huduma ya kuhudumia kanisa. Lakini sisi tunaanza tupa lawama kwa watumishi. Tusitupe lawama kwa watumishi. Tupa lawama kwa nafsi yako mwenyewe.
Oh yes.
Tupa lawama kwa moyo wako mwenyewe.
Amen.
Unaikaa maisha gani na Mungu? Maisha gani unaikaa na Mungu? Maisha yako inampendeza Mungu? Wala maisha yako ni maneno tu ya Mungu, lakini ndani mwako sio kabisa kimungu. Ndiyo mazingira ya Wakristo wanaishi siku za leo.
Huruma sana.
Maneno ya Mungu, lakini ndani ya mioyo zao hamna kimungu.
Na njaa. Mungu atuhurumie sana.
Maneno ya Mungu, lakini ndani mwao hamna kimungu.
Kama Mafarisayo.
Lakini Biblia inatuambia tubadilike ili tumpendeze Mungu,
Yes.
ili tuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Inabidi tubadilishe maisha yetu kwanza binafsi. Tunapokea maneno ya Mungu ili ije kwetu kutubadilisha. Na ndio maana utakaso, Yesu alikuwa mtakatifu kabisa. Inabidi Biblia sasa tumfanane kama Yesu.
Yes.
Sasa tujiulize, maisha tunayoishi ni maisha ya utakaso wala ni maneno tu tunaongea maneno ya Mungu, lakini ndani ya moyo wetu?
Yeah.
Unajua maana Biblia inasema Mungu anatazama ya ndani,
Ndani wala sio nje.
sio yale unayoyatamka, la bali Mungu anaangalia yaliyo ndani ya moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo utaanza kuwa na mengine na maneno yako iko mengine.
Ila ndani. Yeah.
Lakini siku ya leo inabidi ndugu zangu wa Kristo tuangalie maisha gani tutakayoishi. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tusiishi maisha ya unafiki.
Yeah.
Kwa kweli tunaishi maisha ya unafiki.
Which is not good.
Wakristo tunaishi maisha ya unafiki.
Inabidi tutoke katika unafiki, katika jina la Yesu.
Inabidi kama tumesema tumeokoka, inabidi kweli tuokoke.
Yeah.
Kama umejiita Mkristo, inabidi kweli uwe Mkristo. Usiwe tu Mkristo wa jina.
Yeah.
Na ndio maana watu wengi wanasema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Hiko hatuelewi Ukristo ni nini. Na ndio maana hatuelewi tutaishi maisha gani. Kuitwa Mkristo, ukisema unaitwa Mkristo, maana wewe ni mtakatifu. Kwa maana neno Ukristo unakuja na Kristo. Sasa maisha yetu haifanane na Ukristo na yeye mwenyewe Kristo.
Haifanani na Kristo.
Na ndio maana inabidi kubadilika.
Yes.
Tusikuwe watu tunapoteza muda bure.
Siku ziko naenda.
Tusipoteze muda bure. Kama kweli umeokoka, okoka.
Okoka.
Usiwe upande upande huku na huku. Kama umeokoka, okoka. Kama umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kweli mpokee sawa sawa.
Yes.
Usimpokee kwa sababu ya kupendeza uso ya watu, bali mpokee kwa sababu ujue Roho wa Mungu iko pale ananitazama usiku na mchana.
Watu. Amen.
Roho wa Mungu ananikagua kila sekonde.
Kila
Roho wa Mungu iko ananikagua. Lakini sasa tusiseme tunampenda Mungu na kabla tujampenda.
Yeah.
Tujipige kifua tunampenda Mungu na ndani mwetu tunajua kweli tunampenda Mungu.
Yes, amen.
Hatuwezi sema tunampenda Mungu na matendo yetu bado ni mabaya.
Yes.
Hatuwezi sema tunampenda Mungu na njia zetu bado ni mbaya. Hatuwezi sema tunampenda Mungu na Mungu bado hajatushuhudia kweli kama tunampenda. Na ndio maana inabidi tubadilike, ndugu zangu wa Kristo. Tubadilike kweli. Tusome Timotheo wa kwanza mstari wa sura ya 2 mstari wa 4.
Timotheo wa kwanza 2:4.
Tumalize. 4.
Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema kupata Kujua yaliyo kweli.
Kujua yaliyo kweli.
Na kweli ni neno la Mungu.
Neno la Mungu linasema ni kweli na amina.
Ndiyo. Kweli ni neno la Mungu. Kama tunataka watu waokolewe, wapate kujua kweli, ni kuwafundisha ukweli wa neno la Mungu.
Kweli. Yes.
Ndio litatusaidia.
Yes.
Tufundishe ukweli wa neno la Mungu. Na wewe wakati unalifundisha neno la Mungu, usilifundishe tu litokapo mdomoni, bali lifundishe kwanza linalotoka ndani ya moyo wako, kusema kweli hili neno limekaa ndani ya moyo wangu linampendeza Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Hatuka tusiwe watu wa unafiki katika safari ya kwenda mbinguni.
Mungu atusaidie sana.
Kwa sababu mimi nasemaka kabla ya hii yote kuna maisha mengine.
Yes.
Kabla ya yote kuna maisha mengine. Na kushinda ili tuyafikie yale maisha mengine, inabidi safari yetu iwe katika safari ya utakaso. Njia tunazozipita ziwe njia za utakaso. Lakini Wakristo tumeshindwa jambo kama hiyo. Tumeshindwa sana. Tunamtumikia Mungu, nasemaka kumtumikia Mungu kikawaida.
Kawaida.
Tuache kikawaida mkazi ya Mungu. Mie ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Kila mtu ni mtumishi. Ukishaokoka tu tayari unakuwa mtumishi. Ukishaokoka tu inabidi maisha yako yabadilike. Lakini tunasema tunaokoka, lakini maisha yetu ya kale bado tungaliki wapagani. Na ndio maisha tunayoishi katika wokovu. Bado hatujapata wokovu. Kama bado tungaliki naishi maisha yale yale ya kale, hatujapokea wokovu. Kwa maana wokovu ulikuja kutubadilisha ili tuwe wapya.
Yes. Yes.
Wokovu haikukia tuwe tu kama vile vile tulikuwepo. Na kama unaona bado ungaliki na maisha ya kale, ujue bado hujapokea wokovu.
Yeah. Yes.
Maana wokovu haijakaa ndani mwako sawa sawa. Utaona mabadiliko wakati unasema kweli nimepokea wokovu, ni wakati tutashuhudia maisha yako ya utakaso unavyokwenda. Na tunasema ndio kweli huyu mtu ameokoka.
Yeah.
Lakini unakuta kuta tunaishi tunashuhudiliwa vibaya.
Matendo iko mbaya na mbele za watu na mbele za Mungu.
Tunashuhudiliwa vibaya. Na hata wale watu hawajamjua Mungu wanashindwa kumjua Mungu kwa sababu sisi tulitangulia kumjua Mungu, bado tungaliki wale wale.
Huruma sana.
Tungaliki wale wale, bado hatujabadilika. Kwa kweli Mungu atusamee kwa siku ya leo. Mungu aturehemu, atusamee kweli. Inabidi ndugu zangu tupate kubadilika. Kama tumesema tumepokea wokovu, na kweli wokovu ujishuhudie ndani ya maisha yetu. Usijishuhudie wewe mwenyewe, lakini wa mataifa wale wote wako nje watushuhudie kusema ndio wale wameokoka.
Wakushuhudia.
Watushuhudie kusema kweli wale maisha yao wanatembea ni katika maisha ya utakaso. Tusiishi maisha ya kuwapendeza wanadamu, bali tuishi maisha ya utakaso.
Yes.
Na sio magumu, sio kigumu. Tukiamua kusema ndio tupokee kweli kweli Yesu, haiwezi kuwa kigumu. Inakuwa kigumu kwetu kwa maana tuko ndani na tuko nje, hatuelewi mahali tulipo. Basi Mungu atusaidie, atulinde kwa yote ndio tulikuwa nayo kwa siku ya leo,
Niko na bonus sheri.
na Mungu atubariki.
Niko na bonus katika Yohana 14:23.
Karibu Yohana 4.
Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Amina. Amina.
Yesu hapo yuko naambia watu, ukimpenda lazima ni automatically, ukimpenda utashika maneno yake, utafanya vile venye anasema ufanye.
Maneno yake. Amina.
Kisha jana anasema mi kwanza ndampenda, kisha jana na baba yangu atampenda.
Amina. Atampenda.
Hatutaishia hapo, tutakuja kufanya makao ndani ya huyo mtu.
Makao ndani yake.
Maanake wakati unampenda Mungu, we ni makao ya Mungu.
Na ndio maana chunga tumalizie hapa. Na ndio maana kama huyaishi maisha ya utakaso, usijipige kifua kusema Roho Mtakatifu anaikaa ndani mwako.
Yes.
Ukiishi maisha ya utakaso, kuwa na garantia kusema Roho Mtakatifu anakaa ndani mwangu.
Anakaa ndani yangu.
Ndiyo makao Yesu alikuwa iko nazungumzia pale.
Hallelujah.
Watakuja kujenga makao.
Watakuja.
Na ndio maana na hiyo hiyo Yohana akasema sitawaacha yatima, bali ndawatumia msaidizi. Na kwa sababu ule msaidizi apate nafasi ndani mwako, inabidi ndani mwako msiwe ila, muwe utakaso, kwa maana ule Roho ni Roho Mtakatifu, akae mahali pachafu.
Yes. Hakai katika uchafu. Yes. Hallelujah.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Atubariki.
Mungu awatendee mema. Mungu awainue. Tunawapenda sana. Tutakutana tena next week kwa neema ya Mungu. Barikiwa.
Amen. Mbarikiwe sana. Amina.